Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika mchezo wa jana, ambapo tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiweza kuvuliwa ubingwa wa Ngao ya Jamii kwa mwaka 2023, ambapo klabu ya soka ya Simba imefanikiwa kuutwaa ubingwa huu mara baada ya kuifunga klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika mikwaju ya penati, ambapo tumeshuhudia Simba na Yanga zikitupa moja ya mchezo safi sana katika dakika 90, lakini mikwaju ya penati ndiyo iliyoamua hatima ya Ngao ya Jamii kuangukia maeneo ya Msimbazi, ambapo tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba iliweza kupiga penati tano. Katika penati tano ambazo walipiga, basi Simba walipata penati tatu, huku kwa upande wa Yanga Sports Club wao walipiga penati 4 na kupata penati moja na kukosa penati tatu na kumfanya golikipa Ali Salim Totoro kuibuka man of the match. Hii ni mara baada ya golikipa huyu kusaves penati tatu zote kwa kuzidaka, ambapo golikipa huyu alikuwa supabu sana na kuiwezesha Simba kuweza kubeba ubingwa wa Ngao ya Jamii kwa mwaka 2023. Sasa katika mchezo huu kuna matukio tata ambayo yameweza kujitokeza. Matukio ya tata yameweza kuibua hisia za wachambuzi wa soka nchini Tanzania, hisia za mashabiki wa soka nchini Tanzania kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri ndani ya dakika 90 za mchezo wa Simba dhidi ya Yanga Sports Club. Tukio la kwanza ambalo lilijitokeza ni tukio la dakika 45 ambapo mchezaji Jesus Ducapel Moloko aliweza kuscore goli, ambapo goli hili lilitokana na cross ambayo ilipigwa na mchezaji Mudathir Yahya basi, lakini mwamuzi wa kati aliweza kulikataa goli hilo kutokana na mchezaji huyu kuotea kutokana na mshika kibendera nani number 1 Mohamed Mkono, basi aliweza kunyoosha mkono na kusema kwamba mchezaji Jesus Ducapel Moloko alikuwa katika eneo la kuotea. Yes, of course ilikuwa ni maamuzi sahihi kwa sababu wakati mchezaji Mudathir Yahya anapiga mpira ule wa cross, basi kwa upande mwingine mchezaji anaofahamika kwa Jesus Ducapel Moloko alikuwa katika eneo la kuotea. Lakini tukio nyingine ambalo liliweza kujitokeza ni tukio la dakika 47 ambapo klabu ya soka ya Simba iliweza kunyimwa mkwaju wa penati wa halali kwa sababu Kibu Dennis aliweza kuingia na mpira ndani ya boksi, lakini the Tank Khalid Aucho aliweza kwenda kumblock mchezaji Kibu Dennis kwa kumchezea rafu. Kwa hiyo mwamuzi wa kati angestahili kuhukumu kuwa mkwaju wa penati, lakini kwa upande mwingine mwamuzi huyu hakuweza kuhukumu kuwa penati. Hayo ndiyo matukio tata mawili ambayo yalijitokeza ndani ya dakika 90. Lakini katika mikwaju ya penati basi unavyoambiwa kuna matukio tata mawili ambayo yaliweza kujitokeza, na matukio ya tata ni kutoka kwa golikipa Ali Salim Totoro, ambapo wakati golikipa huyu anadaka penati ya mchezaji Pacome Zouzoua, basi kwa upande mwingine mchezaji huyu alikuwa katika eneo la kuvuka mstari wake. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine wakati mchezaji anaofahamika jina Pacome Zouzoua anakwenda kuupiga ule mpira, basi mchezaji anaofahamika kwa jina la Ali Salim Totoro aliweza kuvuka ule mstari wake, kwa sababu sheria ya penalti inasema kwamba wakati mchezaji anakuja kupiga, kabla ya kupress ule mpira, basi unatakiwa uwe kwenye mstari wa katikati wa goli na usivuke kabla ya mchezaji kuupiga. Lakini Ali Salim alionekana kutokea mapema kabla ya mchezaji Pacome Zouzoua kupiga ile mkwaju wa penalti. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huenda kungekuwa na VAR, penalti ingerudiwa. Na penalti nyingine alkadhalika ni ya penalti ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Yao Toula. Vile vile mchezaji golikipa huyu Ali Salim Totoro aliweza kutokea. Kwa hiyo kungekuwa na VAR basi penalti hizi mbili zingerudiwa. Sasa tukienda kuanzia kwa wachambuzi wa soka, tukianzia kwa upande mwingine Jemedari Saidi kwa upande wake ameweza kulizungumzia hili na kuona kwamba Ali Salim Totoro aliweza kuokoa mikwaju ya penalti, lakini kwa upande mwingine mbinu ambayo aliitumia haikuwa sahihi. Jemedari Saidi anasema kwamba hongera Simba, hongera Ali Salim, lakini nawapongeza Simba kwa kutwaa Ngao ya Jamii. Nampongeza kijana wangu Ali Salim kwa kuzuia penati tatu, Ni ushujaa mkubwa zaidi. Nampongeza Ali Salim kwa mbinu yake ya kutoka hatua moja mbele kabla ya mpira haujapigwa na kumwibia mpigaji na mwamuzi msaidizi ambaye huwa ndiyo mwenye shughuli ya kuangalia kama kipa ametoka kabla ya mpira kupigwa. Ukiangalia penati zote, Ali Salim alikuwa anatangulia kutoka kabla ya mpira haujapigwa. Hata ile moja aliyofunga pia ni vile mpira ulikuwa na kasi. Nampongeza Ali Salim kwa mbinu hii ambayo leo imemsaidia kwa kutokuwa na waamuzi makini pia. Lakini nampa tahadhari, mbinu hizi siku hizi ni haram na ikitokea ukaokoa basi penati inarudiwa, hivyo penati zote tatu zingerudia. Ukibisha angalia video kwa umakini. Diarra anaweza kuwa mwalimu mzuri kwa namna alivyokuwa penati yake kwa kuhakikisha miguu mmoja unabaki kwenye mstari wakati mpira unapigwa na sio kutoka mbele hatua moja. Simba furahieni leo na ngao mmebeba, ila kwenye mechi zenye waamuzi makini msije mkarusha ngumi tu. Kipa anatokea mbele hatua moja kabla mpira kupigwa, ambayo ni makosa. I stand to be corrected. Huyo ni Bin Kazumari Jemedari Saidi akizungumzia sakata hili. Lakini mara baada ya Bin Zumari Kasumari kuzungumzia sakata hili kupitia Edo Kumwembe, mchambuzi wa soka, akaweza kumjibu mchambuzi huyu pale pale na kuandika kwamba mpira nao umekuwa mchezo wa kike sana siku hizi. Well, unaweza kuwa sahihi bro, lakini mimi ishu yangu ni wapigaji wenyewe. Wakati huo napiga penati zangu ilikuwa haijalishi kipa ametokea au amesimama, alipo lazima ni kutungue tu. Waliokosa wamepiga penati kibwege tu. Sina shida sana na kipa Ali. Waliokosa wamepiga kibwege hatua 12, karibu sana kumfunga kipa hata kama akitokea. Kwa upande mwingine tunaona Edo Kumwembe haikuishia hapo, akaendelea kusema hivi, akamposti Ali Salim na kuandika hivi: ndiyo maana kila siku napoteza mapenzi na mchezo huu. Mchezo umekuwa laini sana. Well, nasikia hii habari kwamba kipa wa Simba Ali alikuwa ameondoka haraka katika mstari, ndiyo maana Yanga akakosa penati. Guys, haya masheria yenu yameanza sasa hivi. Zamani wakati nacheza kipa atokee kabla au asubiri, lazima penati yangu iende nyavuni. I'm sure wachezaji wa Yanga walikosa penati zao na wanajilaumu mwenyewe kwa upigaji wa kibwege kuliko Ali kuwahi kutoka katika mstari. Hatua 12 ni karibu mno mtu kutupia nyavu, akimaanisha kwamba zile hatua 12 zinazopigwa kwa ajili ya kupiga penati ni karibu mno. Kwa hiyo hawa wachezaji walikosa wenyewe tu kwa uzembe wao. Lakini mzee wa Jambia yeye kwa upande wake aliweza kusema hivi: nafikiri kabla ya kumlaumu makosa ya mwamuzi kwenye zile save za Ali Salim, tuanze kwanza kwenye penati ambayo Simba Sports Club wamenyimwa baada ya Khalid Aucho kumkanyaga Kibu Dennis. Maana yake pengine tusingefika kwenye penalty shootout. Huyu ni mzee wa Jambia, tunamfahamu ni mchambuzi wa soka, amekuja na mtazamo tofauti na kusema kwamba kabla ya kusema kwamba Ali Salim alitokea kwenye zile penati, basi tukumbuke kwamba Simba walinyimwa penati. Kwa hiyo huenda Simba wangeshinda ule mkwaju wa penati kama wangepewa na mwamuzi wa katikati, basi kwa upande mwingine hata huko kwenye penati tusingefika. Kwa hiyo yeye ameweza kuhukumu na kuona kwamba hiki ambacho kimeweza kufanywa na mwamuzi ni sawa sawia. Hiko ndicho kilichojiri, lakini ngoja tujikumbushe sheria ya mpira wa miguu inasemaje kuhusiana na sheria za kupiga penati. Sheria ya 14 kifungu cha 14 upigaji wa penati inasema hivi: kipa anaruhusiwa kusogea kabla ya mpira kupigwa, lakini lazima abaki kwenye mstari wa goli katikati ya nguzo akitazamana na mfungaji bila kugusa nguzo, mwamba wa goli au wavu wa goli. Wakati pigo la penati linapigwa, golikipa lazima awe na angalau sehemu ya mguu mmoja kuugusa au sambamba na mstari wa goli. Hapa akimaanisha kwamba yani wakati penati inapigwa lazima mguu mmoja uwe umegusa ule mstari wa katikati wa golini kabla mpira kuingia wavuni. Kwa hiyo tunaona Ali Salim ameweza kukengeuka hizi sheria ambazo zimewekwa na mpira wa miguu. Kwa hiyo kama huenda kungekuwa na VAR, penati hizi zingerudiwa mbili ambazo ilipigwa na Zoa Zoa sambamba na mchezaji anaofahamika kwa jina la Yao Otoula. All in all, mpira ulikuwa ni mzuri. Mzee wa Jambia ndio hivyo amefinalize na kusema kwamba kama penati hizi kama Simba wangepewa penati basi hata huku tusingefika.
Shuka eneo la comment ka comment, dondosha maoni yako kwa hiki ambacho kwa sasa kimekuwa gumzo kuhusiana na Ali Salim kuweza kucheza mikwaju ya penalti.